Robinson,
Naam bro,
najua ni rafiki yangu sana. Kwanza, mbali na kuwa rafiki yangu, nilikuwa nakuchukulia kama ndugu yangu.
nalifahamu hilo.
Ila sahii yani sijui nilifanya kosa kukuchukulia kama ndugu au labda ukarimu wangu na upole wangu ndio umechangia haya yote.
Unamaanisha nini?
Hivi Robinson, wema wangu wote niliokufanyia, nikakukaribisha hadi kwangu. Hivi mpenzi wangu mimi ni wa kutembea na wewe au kukaribisha kwangu nyumbani ndio nilikuwa nakuletea karibu na mpenzi wangu?
Paul, kutembea na mpenzi wako wewe?
Ndiyo, umetembea na mpenzi wangu. Na mara nyingi sana nishaelezewa, nimeshindwa kuamini. Ila unapoelezewa kitu na watu zaidi ya wawili, jua kuna ukweli fulani. Na sikutarajia hata siku moja utakuja fikia hapa. Mimi nilikukaribisha hapa mjini, ulikuwa huna mtu yote unamjua hapa, nikakuchukulia kama ndugu, lakini kumbe hizo ndo fadhila unazonifanyia si
Okay, Paul, asante sana kwa kunipea ujumbe huo. Labda nikuulize, ni nani alikupea hiyo information?
sawa. Sioni kama kuna haja yote wewe kuelezea nani alimpatia, sababu uliofanya uliona ufanya gizani ukachukulia huonekani, kumbe ulikuwa unaonekana. Ila acha nikwambie kitu kimoja, mimi naona urafiki wangu na wewe wacha uishie hapa hapa.
Hapana bro, hapana.
Robinson,
Ah,
naomba usikize kitu kimoja. Sijui kama unajua uchungu wa mapenzi. Natumai ungekuwa unalifahamu hilo, ungenifanyia mimi hivi. Licha yote nilichokufanyia, licha yote niliyokufanyia, still bado naona huoni thamani yote kwangu. Unanifikia mimi kunichukulia mpenzi wangu. Acha iwe hivyo tu basi,
okay bro, mimi naona ipo haja kubwa sana ya kuniambia nani alikwambia information, kwa sababu wewe kama unavyojua mimi urafiki wangu na ule undugu niko nao mimi, siwezi kufanya jambo kama hilo.
achana na mimi.
Na kuahidi na nakwambia ukweli, sikia haya ninayokuambia, hilo jambo ni la uongo. Siwezi nikakufanyia kitu kama hicho. Naomba uniamini bro, mi siwezi fanya kitu kama hicho katika maisha yangu, siwezi na sitawahi,
Robinson, huenda unaniona mimi mpole sana, ila siku nikiamua kuvuka mipaka yangu utanijua mimi nani.
na wala sitamani ifikie hapo bro. Na bro, naomba nikuelezee bro.
Na ishafikia hapo.
Ona Paul, sikia Paul, ninayokuambia ni ya kweli. Sijawahi fanya na sijawahi fikiria kitu kama hicho bro. Hayo maneno unayoambiwa ni ya uongo bro, nielewe bro.
Nishakwambia bwana, siku zote ambiwa kwenye moshi jua pana moto.
Nalielewa hilo bro, lakini mimi sijawahi fanya kitu kama hicho.
Wakati mwema.